Dhahabu.
Ah!
Bwana vipi ndugu yangu?
Sasa vipi ndugu yangu?
Kama kawaida?
Kama kawa.
Bwana huko wapi sasa?
Mimi nakaa mbona mtaa hapo hivi?
Wewe.
Yaani hapa si unaona hapa kuna njia panda hapa?
Hapo mbele kuna njia panda hapo.
Hapo unaingia kulia, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna nyumba fulani hivi na geti baba. Mimi ndo nakaa mule ndani.
Bwana. Basi mimi mwenyewe nimehamia hapo nyumba hiyo hapo hiyo.
We. Hapa hivi?
Nimehamia hapo nakaa humo ndani.
Sawa. Da majirani.
Kwa sababu tumekuwa majirani afu marafiki hadi la.
Oya, inanoga.
Bwana siku moja uje basi kunitembelea ndugu yangu.
Mimi mwanangu nitakuja.
Uje mwanangu.
Nitakuja kutembelea mwanangu kwa sababu si unajua tumeshakuwa majirani.
Kwa hiyo wapi sasa kwenye harakati hapo?
Mimi mwanangu hapa nataka niende zangu kijiweni hapo. Nataka nikavizie chuma. Mimi mwanangu nitakuja.
Uje mwanangu.
Nitakuja kutembelea mwanangu kwa sababu si unajua tumeshakuwa majirani. Tutakuwa tunatembeleana yani.
Kwa umesema pale njia panda naingia kulia.
Unaingia kulia. Hapo kishaingia kulia nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna nyumba fulani hivi ina geti baya baya ni jeusi.
Ah, ndo mnavyosemaga nyinyi. Mnasemaga mazuri nyinyi. Basi fresh ndugu yangu. Kwa hiyo hapa ndo wapi kwenye harakati hapo?
Mimi mwanangu naenda zangu hapo kijiweni hapo. Naenda kucheki mchongo fulani wa chombo, si unajua?
Kwa bado hujapata chombo yako eh?
Bado mwanangu.
Ila utapata kwa sababu mimi naamini wewe kwenye kazi ni mtu mwenye bidii na malengo. Basi haina noma.
Mwanangu mimi mwenyewe si unajua madei waka dei waka. Oya, Mungu atabless.
Bwana basi poa ndugu yangu, mimi ngoja nikapumzike kwanza hapa kidogo. Kwanza kabisa nakupenda sana.
Nakupenda.
Natakiwa siku zote ukae ukijua mimi nakupenda sana. Nimekuita si kwamba nimekukatisha kazi zako, lakini nimetaka nije nikuage ndani.
Usijali.
Nimepigiwa simu mida saa 11 hivi. Si unakumbuka kuna kazi fulani hivi nilikuwa nafuatilia bandarini kule. Sasa ule mchongo umetiki, nimepigiwa simu leo, inawezekana nimeambiwa saa 1 nitakuwa niripoti.
Nakumbuka. Jambo zuri.
Kwa sasa nikaona bora ngoja nikuite nikuage. Kwa hivyo mimi natoka, lakini sasa usishangae kwa sababu gani nimekuita ili nikuage. Kwa sababu hii kazi ndio kwanza naenda kuanza. Inawezekana nikachukua hata siku 7 za wiki.
7.
Yeah. Unajua mambo ya bandarini.
Yaani ndio leo tu ndio kwanza siku 7.
Ni kwa sababu ndio mwanzo. Bandarini huwa ndio utaratibu wao. Lakini usijali, tuko pamoja.
Kwa hiyo alipopigia simu akwambia uje huku ndo moja kwa moja siku 7.
Nafikiri ni kitu kama hicho. Lakini usijali, tuko pamoja. Kwa hiyo ninachoomba kwako, naomba uaminifu wa kutosha, kwa sababu mimi nakuamini. Amini kabisa mimi huko ninakokwenda nitakuwa salama.
Usijali kwa hiyo.
Eti kupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Asante. Bila tunalisha muda.
Karibu.
Asante. Jamani mmekuta?
Hapana.
Hayupo toka jana. Amesafiri.
Nasafiri?
Mm.
Ameenda?
Amesafiri jana asubuhi. Vipi kwani? Kuna shida yoyote?
Hapana, nimekuja tu kumuona.
Kikazi kasafiri, na maana baada ya siku 7 anakuwa hapa. Wiki ijayo. Pana shida yoyote au uko na shida naye sana?
Hamna tatizo. Unajua jamaa huyu ni rafiki yangu. Na alinielekeza kwamba bwana mimi nimehamia hapa. Kwa hiyo nikaona tu direct nije tu hadi hapa kuja kumuona.
Simu ukimpigia vipi?
Toka jana sijaweka salio kwenye simu yangu.
Kwa hiyo huwezi kuniambia labda mimi nikimpigia afu nimwambie?
Hamna, nimekuja tu kumuona.
Mm. Nani umesema anaitwa?
Dhahabu.
Dhahabu. Sawa basi, karibu hata ndani unywe hata maji.
Usijali.
Haya bana.
Poa. Mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Poa.
Haya.
Poa basi.
Haya, kwa heri.
Poa. Baadaye.